Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuu pitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akimkim kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi. Msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kuweza kutamba popote walipokuwepo ndani ya ardhi ya Tanzania, walikuwa wakiweza kumeremeta baada ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yanga wanarejea uwanjani na safari hii wanakuambia kwamba wanakwenda kulipa kisasi. Unafahamu kwamba unbeaten ya Yanga iliweza kuvunjwa na si wengine bali ilikuwa ni Ihefu, moja kati ya vilabu ambavyo vimeweza kupanda ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ndio waliweza kuivunja ile unbeaten ya 49 na ikaweza kuishia hapo. Sasa Yanga wanataka kuweza kulipa kisasi hiko, na ndio maana wanaandaa kikosi marizawa kwa ajili ya kuweza kupambana mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Yanga dhidi ya Ihefu dimbani Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 12 na dakika 15 mtanange huo ndio utakapoweza kuanza. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza katika mchezo huo, huku kuna wengine ambao pia watakaokosekana, kila mmoja na sababu zake. Sasa kwa kuanza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra screen protector, unafahamu bora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, unaweza kusema na kati, kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao nyakati zote ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo lile la kulinda lango lake, kwa sababu mpaka sasa anaongoza kwa clean sheet, yani kutofungwa kwenye michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ukiachana hivyo, beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Soda ya Bembo, nafahamu baada ya kuweza kukosekana kwenye uwanja kwa mara kadhaa, hiyo kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameweza kuyapata. Safari hii yupo Kamil Gado kuweza kupambana na kuhakikisha timu yake inaondoka na ushindi katika mchezo huo. Huku beki namba 3 atakuwepo beki ya kwenda, beki tulivu, beki yenye sifa na vigezo vya kucheza kwenye klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Lomalisa Mutambalo, fahamu bora wake umeanza kuonekana mwambuzoni kabisa mwa raundi ya pili, watu wakaweza kuona ubora wa Lomalisa. Kwa hiyo mwendelezo uko pale pale, huku beki namba 4 akiendelea kusimama Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana kutoka Tanzania mahiri odali, na wamekuwa ni muhimili mkubwa sana na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo beki namba 4 pale Dickson Job, huku beki namba 5 atakuwepo kaka mkuu ama kapteni, si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri sasa safari hii baada ya kuweza kutoka katika kile kipindi cha mpito ambacho alikuwa akipitia, lakini safari hii kocha Nabi ameendelea kuweza kumwamini. Huku namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, nafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli. Safari hii ndani ya kikosi cha Yanga amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa kuweza kuunganisha kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, hivyo anaendelea kusimama katika nafasi yake. Huku namba 7 Jesuto Kapel Morocco akiweza kusimamia mchongo mzima. Namba 8 utakutana na si mwingine Abubakar Salum aka Sure Boy, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 9 ni Fiston Kalala Mayele, unafahamu ubora wake, amekuwa na yeye na wakati mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 10 sasa hapa atasimama Faridi Musa Mariki na namba 11 atakayepo si mwingine bali ni Tuisila Kisinda. Wanaokosekana ni Bernard Morrison, Yannick Bangala, kuna mtu kama Abu Twalibu Msheli pia anakosekana katika mchezo huo, na wengine kibao ambao wenyewe wana majeraha katika mchezo huo. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho kinachoanza na wanaokosekana ndio.